Ndĩmwendete.
Ngai ũyũ ũtacenjagia ndĩmwendete. Ngai ũyũ ũtacenjagia ndĩmwendete. Ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda.
Ndigatiga kũmũgoca nĩ kũmwenda.
Ndigatiga kũmũgoca nĩ kũmwenda. Ndigatiga kũmũgoca nĩ kũmwenda. Ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda.
Mũinagĩra nĩ kũmwenda.
Nĩkĩo ndĩmũinagĩra nĩ kũmwenda. Nĩkĩo ndĩmũinagĩra nĩ kũmwenda. Ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda.
2, 3, 4.
Jesus.
Tunataka kwenda mbele za Bwana tumwambie tunampenda, kwa maana hata yeye anatupenda sana na anatujali. Sahau shida zako, sahau mahali ambapo umepitia na mambo yale umepitia, lakini siku ya leo uko mbele zake, kwa maana anakupenda na anakujali na hakuna mwingine kama yeye. Siku ya leo fungua kinywa chako, mwambie ni asante. Tuko mwezi wa nne, wa tatu, ni yeye ametuleta mpaka siku hii ya nne ya mwezi huu. Ni ametuleta, ni ametuleta by the glory of God. We glorify you. We worship you, Lord. We magnify your name. No one like you, Lord.
We give you all the adoration.
We Worship him. Worship him by his goodness. Mtukuze kwa wema wake. Mtukuze kwa fadhili zake. Oh yes. Lord Jesus. We worship you.
Kwa sababu Mwokozi wetu anaishi.
Yes.
Yule alitupenda anaishi.
Yes.
Jehovah, you are alive in our lives.
Yes.
Asante kwa kuwa unaishi milele.
We worship.
Asante kwa kuwa unatupenda.
Yes, Lord.
Baba, unatujali.
We exalt.
Asante kwa nafasi hii ingine.
Yes.
Kwa sababu unaishi, hata sisi tutaishi kesho.
Yes, Lord.
We have no fear of tomorrow.
Yes.
Thank you for this month of March.
We worship.
Thank you for these days you have given us.
Thank you, Jesus.
Thank you for protection.
Yes, Lord.
Thank you for good health.
Yes.
Thank you for the gift of salvation.
Yes.
Nasema ni asante Baba yetu.
Yes.
Tunakaa miguuni mwako, sikie kutoka kwako.
Yes.
Katika jina la Yesu Baba tumeamini.
Amen.
Amen. God bless you. Unaweza keti. God bless you. Praise and worship team. Tunashukuru Bwana kwa mambo yale ametenda katika maisha yetu. Hakika mkombozi wetu anaishi. Hallelujah. Mwimbaji akasema, because he lives I can face tomorrow. Hallelujah. And because he lives all my fears are gone. Kwa maana anaishi, naweza kaa kesho ama naweza kutana na kesho. Amen. Na kwa maana anaishi, all my fears are gone. Kile ambacho ninaogopa, sina kitu cha kuogopa, niko na imani. Bwana asifiwe. So nimeokoka jioni njema. Ni Mungu mwema katika maisha yangu. Amenilinda na amenihifadhi. Naendelea kuandamana na yeye. In Jesus mighty name. Hallelujah. Sitaki kuangalia hali vile ilivyo. Nataka kuangalia mahali nimeitwa, kwa maana yeye ni mwaminifu na yeye ni mzuri katika maisha yangu. He is dependable, he is trustworthy. Yeye unaweza mtegemea na unaweza muamini. Bwana asifiwe. Nataka kushare na wewe neno kidogo ambalo lilikuja on Monday. Sunday morning nikakuja hapa, kulikuwa na speaker ilikuwa pale na ilikuwa inataka kutolewa nje. So asubuhi nikaichukua, alafu nikikuja kuweka hapa nikasikia mgongo yangu imekataa kuamka. Na hakuna mtu anajua, hata my friend hajui. So wakati nilisikia hivyo, by God grace ni yeye alikuwa anahubiri. So hata wakati tulikuwa kule kwa uwanja watu hawakuwa wana realize, lakini nilikuwa nimekaa kwa gari hivi. Lakini nilikuwa nasimama tu kama forklift. Nikisimama kwanza nasimama hivi, alafu najishika hapa. So nikaendelea Monday morning nikiamka, nikasikia uchungu imezidi. Nikapitia kwa chemist kwa sababu siwezi jiombea. Hallelujah. Nikaambiwa dawa moja ni 30 bob. Nikasema hiyo ni mingi sana. Kwanza niende. Lakini wakati niliinama pale kuwekea kuku chakula, kuna kitu ilikuja kwangu. Mimi sikuwa nadhani kuumwa na mgongo ni ugonjwa. To me, sikuwa nadhani ni ugonjwa. Nikisikia watu wanasema na umagwa na miguu, na umagwa na mgongo, sikuwa nimeiweka kwa magonjwa ambayo inahitaji uponyaji. Do you get it? Nilikuwa nadhani corona ndio inahitaji kuguzwa na Mungu, malaria, mambo kama hayo. Lakini wakati niinama kuwekea kuku chakula, nikasikia sauti. Hallelujah. Hallelujah. Backache is a disease. Uwe unaombea watu. Bwana asifiwe. Nikashindwa ni nini, kwa sababu ninaamka tu, naamka kama forklift. Naamka tu pole pole hivi. By God grace nikaenda kwa Act 2 verse 38. Bwana asifiwe. Na ndio tunashare siku ya leo. Then Peter said unto them, repent and be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ, for the remission of your sins, and you shall receive the gift of the Holy Ghost. Petro akawaambia wale wana Israeli, mkaweze kutubu na kubatizwa katika jina la Yesu Kristo ili mkasamehewe dhambi na kila mtu, na mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Haleluya. Akawaambia kuna kitu mtapokea mtakapopokea Roho Mtakatifu, na hicho ni kipawa cha Roho Mtakatifu.
Leo ningetaka kunena kuhusu the gift. Bwana asifiwe. Haleluya. Vipawa ni aina nyingi. Even the talent we have in life, ama mambo ile Mungu ametubariki naye, hata hiyo ni kipawa. Exodus 31 inasema nini? And the Lord spoke unto Moses saying, Bwana akanena na Musa na kumwambia, angalia nimewaita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri mwana wa Huri wa kabila ya Yuda. See, I have called by name Bezalel the son of Uri, the son of Hur, the tribe of Judah. And I have filled him with the Spirit of God in wisdom and in understanding, in knowledge and all manner of workmanship. Nami nimemjaza roho yangu katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina. Bwana asifiwe. Exodus 31 inasema kuna kabila ama kuna mtu ambaye anaitwa Bezaleli, ni mwana wa Uri. Haleluya. Wa tribe ya Juda. Mungu alimuita na akamuweka kipawa. Haleluya. Akamfanya kuwa fundi. Sio kwa kanisa sasa. Bwana asifiwe. So God called Bezalel and gave him a gift. Bwana asifiwe. Gift yake ilikuwa nini? Workmanship. Kazi ya nini? To devise cunning works, the work of gold in silver and in brass, and in cutting stone, to set them in carving timber. Yaani alipatiwa kazi ya kukata bao, kati ya kukata mawe, kila kitu ukitaka kutengenezwa katika nyumba ya Israeli. Yule mtu ambaye alipatiwa kipawa, ambaye alipatiwa gift is only Bezalel. Bwana asifiwe. Kwa nini Mungu alimweka hiyo gift? Kwa maana Mungu alijua kazi yake haiwezi endelea bila kuwa na vipawa. Nyinyi wote mko hapa, kila mtu ako na kipawa. Amen. Wengine wamepatiwa kipawa cha kusmile tu, hana kipawa kingine, lakini akismile pale kwa gate, mtu anasikia kama amefika kanisani na anasikia akiwa comfortable. Mwingine tukimweka kwa gate asmailie watu watatoroka, kwa maana yeye sio baby face. Bwana asifiwe. Mwingine amepatiwa kipawa. Kuna mtu anakona kipawa cha kula ama kunywa. Hakuna kipawa kama hiyo. Hakuna kipawa ambacho ni za kuharibu. Everybody is gifted. Ndũngĩeciria atĩ bundi wa mbaũ Ngai no aime igũrũ ũkekĩre mũndũ roho wa gũtuĩka bundi wa mbaũ. Bwana asifiwe. So your business can be inspired by Holy Ghost. Receive it in Jesus' name. Kipawa chako na biashara yako inaweza kuwa ni gift katika Roho Mtakatifu. Kwa maana aliwaambia Bezaleli, nimempatia kipawa cha kuwa fundi hodari. Pokea kipawa cha kuwa hodari katika area yako in the mighty name of Jesus Christ. Wacha kila kipawa cha Roho Mtakatifu cha kunena na ndimi, cha kuongea na lugha, cha kuinterpret in 1 Corinthians 12. Now we are saying even our talents are gift. Bwana asifiwe. Hallelujah. Mwingine amepatiwa kipawa cha maneno mengi, lakini iwe maneno ya Mungu. Hallelujah. Amen. Akamwambia Bezaleli, nimekupatia. Verse 6 inasema nini? And behold, Exodus 31, nikukuonyesha tu na kuonyesha. I have given with him Aholiab, Ahimash, the son of Ahisamach, of tribe of Dan, in the heart of all that are wise-hearted, I have put wisdom that they may make all that I have commanded. Tena nimechagua awe pamoja na wewe. Kuna mwingine amechaguliwa. Bwana asifiwe. Hallelujah. So nakuonyesha nini? You have a gift in your life. And that gift Mungu anahitaji. Hallelujah. Hallelujah. Ndiposa Peter akawaambia, mkirepent, mkitubu dhambi, mkichange njia zenu, Alafu mbatizwe katika jina la Yesu ili msamehewe dhambi, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. May God give you a gift in the mighty name of Jesus Christ. Na kama ulikuwa nao na umeilalia, siku ya leo nataka kuiamsha, kwa maana inahitajika katika kanisa la Bwana in the mighty name of Jesus Christ. Na hakuna mtu kipawa chake ni kukasirika. Ati wewe kipawa chako ni kukasirika na kuongea vibaya, hiyo sio kipawa. Hallelujah. Hakuna mtu kipawa chake ni kelele. All the people, the Bible says we are God workmanship. Sisi ni kazi ya mikono ya Bwana. Bwana asifiwe. Sisi ni kazi ya mikono ya Bwana ambayo iliandaliwa in the beginning of the world. We were created for the good works. Kwa hivyo kuna kitu katika maisha yako. Bwana asifiwe. Hallelujah. Kwa nini Mungu anatupatia vipawa? Kwa nini tunapatiwa vipawa? Why are we given the anointing or the gift? Number one, Proverbs 18 verse 16. A man gift maketh room for him and bring him before great man. Zawadi ya mtu humpatia nafasi, humleta mbele ya watu wakubwa. Proverb 18:16. Zawadi ya mtu humpatia nafasi. Kile unajua na ile karama uko naye ndio inasema where you be. Bwana asifiwe. A room, number one, a gift creates a room for you. Bwana asifiwe. Kipawa kinakutengenezea room yako. Amen. Elijah akaambiwa, enda uanoint Jehu to be the king of Judah. Na uende uanoint Elisha to be a prophet in your room. Kila mtu ambaye ako na kipawa ako na nafasi ya kuingia kwa room. Bwana asifiwe. Na room iko na vitu mingi. Hata ile yako single room iko na vitu mingi. Ukiingia kwa room utakuta kuna kiti, utakuta kuna kitanda, utakuta kuna ni meko ama ni stove. Ni roho gani iko kwako? Ni roho ya meko ama ni roho ya kuna mtu niliambia, alikuja akaniambia mtoto wangu anafugana. Nikamuuliza, kwani unapikaga na stove? Akaniambia, na wewe pastor. Mimi kwangu sijapika na stove miaka mingi sana, ndiye ndona stove gwakwa. Nikamwambia sorry, nilikuwa nimekupatia anointing mbaya. So hallelujah. Kwa room kuko na vitu mingi. Kwa room kuko na TV, kwa room kuko na viatu, kwa room kuko na nguo. The gift maketh a room for a man. Bwana asifiwe. Unataka siku moja ukanyage hapa na uongee vile ninaongea? Pray to God he give you a gift ya kuongea vile ninaongea. Bila kujua vile ninaongea, you cannot have a room. Bwana asifiwe. Unataka siku moja kushika microphone ndio uimbe, you must have a gift. Kwa maana gift ama zawadi ya mtu ndio inampatia nafasi. May God give you a gift so that you can receive your room in the mighty name of Jesus Christ. Watu wengine wako kule nje kwa maana hawana gift. Watu wengine wamekosa kuingia ndani. They don't have a room to occupy because they are giftless. Bwana asifiwe. Hivi ni kusema nini? A giftless man is a roomless man. Nimesema nini na Kiswahili? A giftless man is a roomless man. Mtu ambaye hana kipawa. Hallelujah. Amen. Mtu ambaye hana zawadi, hana mahali pa kukaa. Hata kujua kusoma ni gift. May you be able to educate your children. Kwa sababu kujua kusoma ni nini? Ni kipawa. Bwana asifiwe. Saa zingine kujua kuandika ni kipawa. Saa zingine napatianaga list pale nje ijazwe. Nikiletewa nauliza, no yo kuandika haha. Kwa sababu ile majina imeandikwa hapo sio Kikuyu, sio Kiswahili, sio Hata sijui ni lugha gani. Lakini kuna watu wengine wakiandika pale, namuulizaga, "We, what are you doing?" Mwandiko tu wa mwandiko hii. Kuna watu naambiaga mama, hii writing inaonyesha haha iguru ni heka atia, akili ni ciaingĩha. Huu mwandiko unasema akili zimekuwa mingi. Kwa sababu nini? Your gift create a room. May God give you a gift from today so that you can get into your room in the mighty name of Jesus Christ. Ikiwa kipawa chako ni biashara, itakufanyia rumu yako ya kupata pesa na kuendeleza jamii yako. May God bless you with a gift of business in the mighty name of Jesus Christ. Hata kulea watoto ni zawadi. Hata kulea watoto ni gift. Hallelujah. Kuwaleta vizuri na njia za Mungu is a gift and it can make a room for you in the mighty name of Jesus Christ. Zawadi inafanya mtu awe na nafasi. Ikiwa hauna gift, you are roomless. Kwa hivyo usikae kwa church bila kufanya kitu. Utakaa ukiwa haujulikani. Lakini ukikuja kujua kufanya kitu, even the smallest thing, hata kitu kidogo, it make you to have a room. Bwana asifiwe. Number 2, iko tu hapo, and bring him before great men. Inampeleka mbele ya watu ambao ni wakubwa. May God bless you and take you before great men in Jesus' mighty name. Hallelujah. Bwana asifiwe. Kiheo gĩaku nĩkĩo kiuga ũkũrũgama ha. A gifted man cannot stand before great men. Mtu ambaye hana kipawa hawezi simama mbele ya watu wakubwa. Utakaa na small men. Bwana asifiwe. Kipawa chako kinakufungulia mlango, alafu namba 2 kinafanya usimame kati ya watu ambao ni wakubwa. Amen. You don't need connection. You need a gift. Haustahili kuwa unajua mtu, unastahili kuwa uko na kipawa na uko na kitu Mungu ameweka ndani yako. God is looking for somebody who is gifted so that he can stand before great man or before great men. Sio vizuri kukaa kwa kanisa bila zawadi, bila kipawa. So kipawa chako ndiko kinasema utakaa wapi na utaishi wapi na utaishi na nani. Ikiwa unaishi na watu wadogo, ikiwa unaishi na watu ambao hawajulikani, is because of your gift ambayo ni dogo. Lakini the moment you be gifted, hallelujah. Bwana asifiwe. Nilikuwa naambia mama siku ingine, sikuwa najua watu wengi hapa, hata sikuwa najua wachungaji wengi. Lakini recently tukaenda mahali, wakati tulienda mahali tukakutana wachungaji kama 200. Kukaulizwa ni nani atakuwa secretary. Hata hatujuani sana, ni majina tu tumesema. Nikasikia nimeambiwa, we ugukite na ibuku rĩu. Nilikuwa na kitabu nimebeba ya kuandika notes. We ugukite na ibuku uyu na niwe na ibuku niweke. Unajua wanataka secretary kwa sababu chairman anajulikana na treasurer anajulikana. Treasurer hachejiwi. Lakini group ikiformiwa secretary ndiye anatafutwa. Nikaambiwa wewe ndiye. Bwana asifiwe. Kila mtu mkubwa Thika ako katika hiyo group. So wakati tunaongea naambiwa secretary umeandika. Na unajua ni nani ananiuliza umeandika? Ni Bishop Muradi wa CCI. Namwambia yes sir, nimeandika. So niko hapo. Bwana asifiwe. Naulizwa secretary umeandika? Ni Bishop Batia wa Deliverance Church. Watu ambao singewafikia, but because of a gift ya kubeba kitabu cha secretary, hata kama mimi sio secretary, nikakreatiwa room na nikakaa karibu na watu wakubwa. Receive it in Jesus mighty name. Saa hii hakuna pastor ninaweza taka kuona Thika nikose, because mimi ni secretary wa Central Planning Committee ya Crusade. So naweza enda nimwambie ni mambo ya crusade, lakini kabla hatujaongea nataka hii ama hii. May God give you a gift so that you can have your room in Jesus mighty name. Tunakaa tukiwa wadogo kwa sababu hatuna gift. Ukiulizwa ni nini unajua, niĩ ndirĩ ũndũ njũĩ. Njũĩ o kũrĩra niĩ. No rwĩmbo ũinaga, ĩ nĩ ndĩ rwĩmbo rũmwe njũĩ.
Cuthagĩrĩria matu-inĩ, ngerirĩria kũinũka. Mtu kama huyu unaweza mkaribia wewe? Una ati hiyo ndio wimbo ile unajua. That is a gift. Huwezi tuweka motisha. You cannot motivate us. May God give you a gift from today in the mighty name of Jesus Christ. Ukiambiwa uombee chai, unaiombea, watu wanasikia kama iko na sukari hata kama ni dufia. Kwa sababu ya ile maombi umetupa na vile umeongea, you have a gift in Jesus' mighty name. Mtoto wa wenyewe ukikutana na yeye na awe anapotea njia, unamsimamisha, unamuongeresha, unamrejesha, unaenda na yeye nyumbani, unamwambia huyu msichana wako alikuwa amekasirika, lakini nimeongea na yeye, kwanza alale leo, kesho nitakuja nikuambie nini baya na yeye. That is a gift. It will give you a room and it will make you to stand before great men. Receive it in Jesus' mighty name. Tuko na gift hizi wote, lakini hatutaki kutumia. Kila mtu ako na kitu amepatiwa na Mungu, kwa maana sisi ni kazi ya mikono yake, na kuna kitu aliweka ndani yako kabla haujakuja duniani. Hiyo kitu ndio anataka tuitumie, na ndio anataka watu waitumie. Wengine gift zao ni welfare na kuwa watu wenye grace, kuangalia watu wale wengine. That is your gift, to be a blessing to other people. That is your gift. Bwana asifiwe. It will make you stand before great men. Kwa hivyo gift ya mtu inampatia a room. Number 2, gift ya mtu inafanya asimame. It promotes you and bring you before greatness. Hallelujah. So ndio inafanya promotion. Number 3, 1 Corinthians 12:7. It is given to profit you. Inapeanwa ya kukufaidi. 1 Corinthians 12:7. But manifestation of the Spirit is given to every man to profit withal. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Bwana asifiwe. 1 Corinthians 12:7. The gift, it is to profit you. Hallelujah. Kipawa hata kama kinasaidia watu wengine, wewe mwenyewe unapoimba hapa, hata kama hautakaki kusmile, umepatiwa wimbo ya kusimairithia, lazima ufanye nini? Usimairithie kwanza. Ndũngĩtũinithia rwĩmbo rwa gũcimairwo nawe nĩwĩkĩte atĩa? Wĩna stone face. At least hata kama umekasirika, unajaribu ufake, unasema yes, shangwe na vigeregere, na kwa roho unasikia hakuna vigeregere. Kwa roho ni kelele, ni shangwe na kelele. Lakini kwa sababu the gift 1 Corinthians 12:7 imepatianwa ili ikasaidie mwenyewe. Bwana asifiwe. Kipawa chako hata kama kinakupatia room na kinafanya uwe promoted, it is for your profit. Kabla sijahubiria watu, nasomanga ujumbe, mimi mwenyewe nasikia vile ujumbe unaniambia. Kama singekuwa mhubiri siku ya leo, I don't know where I could be. Bwana asifiwe. Let me tell you, pastor akikaa mwaka mmoja bila kuhubiri, sijui atakuwa kitu gani. Kwa sababu ili tukuje tuhubiri, lazima usome neno, lazima uwe na quiet time, lazima ujitenge. Kuna mambo unafanya kwa ajili ya nini? Ya kuhubiri. So kipawa cha kuhubiri hata mimi mwenyewe kinanisaidia katika hali ya utakatifu na jinsi ya kukaa karibu na Mungu. Bwana asifiwe. So ile kipawa utapatiwa, it is for your profit also. Ndiposa Peter akasema wokovu ni wetu na watoto wetu, kwa maana kila kitu Mungu ametupatia ni cha faida kwetu. Amen. Wakati unafagia kanisa, ujue ukifagia ni kwa faida yako wewe mwenyewe. Kuna mambo unafagia katika maisha yako and it is profiting you in the mighty name of Jesus Christ. Wakati unakuja kuserve Kama ni watoto wetu una serve, ama wana youth una serve, when you are serving, it is for your own profit in Jesus' mighty name. Hallelujah. Saa zingine najaribu kujiuliza, kama sikuwa nimeokoka, ningeoa nani? Saa zingine kwa sababu tulikutana na mpendwa wangu mwaka wa 1997 na 96. Sijui na huko hivyo. Ni mapema sana, ni kitambo sana. Hata nimesahau. Kama sikuwa nimeokoka, it's for my profit. Bwana asifiwe. Kwa maana wakati nilikuwa na interpret kwa crusade, na yeye alikuwa pale anasema amen. So kumbe hii interpretation. Hallelujah. Amen. Tulikutana tu kwa huduma, sio kwa, hakuna mahali tulikuwa tunatembea. Hatukuwa na social life, only ministering. So na mimi nilikuwa interpreter wa watu, wa mapastors. So when I'm interpreting, kuna dada pale anasema amen to the gospel. Kumbe anasema amen to my future husband. Hiyo gift yake ya kusema amen ilimuconnect yule alikuwa pale chini na yule alikuwa juu ya jukwaa, because of the gift wakakutana. Bwana asifiwe. Wale wanaendaga club wanakutanaga na wa club, kwa sababu ikiwa kipawa chako ni cha kunywa, utakutana na wa kunywa. That's how it goes. Ikiwa kipawa chako ni hiki, kinakutana na kile. Bwana asifiwe. So kama sisi, Injili ndio ilitusaidia hata kupotea kwenye uovu wa dunia na mambo ya dunia. By the way, tulikutana na mtu mwingine mahali tulikuwa na mama. Tukakutana, akaniuliza, "Na wewe ulitokezea wapi? Kwa sababu tunakuonaga tu. Waimire na kũ we, uroneka ati ndacomokire o ũguo rĩmwe ta makuno." Nikamwambia, "Hapana, I've been there."